Hongera kwa event.
Namshukuru Mungu, asante sana.
How was the event?
I say event imekuwa poa sana, very interactive, watu wamejifunza vitu vingi sana na kila mmoja anatoka hapa akiwa ameenjoy. Yaani watu wameenjoy, wamejifunza, wameburudika, lakini wamepata madini makubwa sana ambayo yanakwenda kuwasaidia wao kuwa vinara kwenye biashara zao, ama namaanisha wanakwenda kuwazidi wapinzani wao ambao hawajafanikiwa kufika siku ya leo. Watu wamepata maarifa, wamepata ujuzi na wamepata taarifa nyingi sana ambazo zinawasaidia kwenye biashara zao.
Theme kubwa leo kwa ambaye hakuona kitu chochote, theme kubwa ilikuwa ni nini?
Theme ya siku ya leo ilikuwa ni kumsaidia mfanyabiashara kupata taarifa sahihi na kwa wakati sahihi. Yaani kumpa taarifa mfanyabiashara ambazo ni ziko on trending, kwa updated na kwa informed, ndio kitu ambacho tunajaribu kuzungumzia. Kwa hiyo tumejaribu kuzungumzia, moja kati ya vitu ambavyo tumezungumzia ni mikakati ya kisasa ya masoko ambayo itamsaidia mfanyabiashara kuweza kuwin kwenye soko lake kuelekea mwaka 2024. Kwa hiyo tumezungumza hasa hasa hivyo vitu hivyo kwamba amepata taarifa sahihi pamoja na amekuwa very updated kwenye biashara yake.
Okay.
Yeah.
Nimeona kulikuwa na baadhi ya wafanyabiashara wakiuliza maswali na nini kuhusiana na hichi event.
Ndio. Ndio.
Unawahakikishia kitu gani? Pengine labda kutakuwa na tamasha jingine litafanyika au nini ambacho kinaweza?
Yeah, Kinara Sokoni ni platform ambayo itakuwa inaandaa workshop kama hizi na tutakuwa tunaandaa activities nyingi sana. Naweza nikawashauri watazamaji kwamba waweze wakawa connected na sisi kupitia platform zetu za mitandao ya kijamii kama Kinara Sokoni platform. Tutatangaza kitu gani ambacho kinakuja. Very soon kuna kitu kikubwa sana ambacho kinakuja. Tutakuwa na business clinic ambayo itakuja kwa ajili ya wafanyabiashara, ambayo itakuwa ni kuzungumza, kujadili mambo tofauti tofauti, namna ya kufanya biashara kupitia mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo. Kwa hiyo very soon kuna kitu kikubwa ambacho kinakuja kwa ajili ya wafanyabiashara. Niwakaribishe tu wafanyabiashara waweze kuwa connected na sisi platform ya Kinara Sokoni.
Tumejifunza vitu vingi pia, lakini pia kuna content kubwa tumedeliver kwa vijana ambao ni wapambanaji, lakini pia ni young investors. Hii inaendelea kustimulate mkoa wetu wa Dodoma katika uwekezaji na hasa kukuza pato na uchumi kiujumla kwa mmoja mmoja na hata taifa letu pia. Kwa hiyo ni platform ambayo imetengeneza mianya mikubwa kwa vijana wengi kujifunza na kuendeleza biashara zao. Niendelee kualika vijana wengine pia wote Tanzania kutumia platform kama Kinara Sokoni kujifunza na kuendeleza mambo mbalimbali katika biashara zao leo na hata kesho pia.
Okay. Sawa. Event kama hii, Kinara Sokoni, unafikiri inakwenda kuwabeba namna gani wajasiriamali na wafanyabiashara wote?
Kinara Sokoni inaenda kwa wabebaji kwanza moja kwa moja kupitia maarifa. Wanasema ukiwa na maarifa basi wewe ni tajiri wa kudumu.
Sahihi.
Kukosa maarifa maana yake basi utaendelea kuwa maskini. Kwa hiyo hapa ilikuwa imesaidia katika kuongeza maarifa kwa vijana katika biashara, uwekezaji na kuendeleza na kukuza masoko yao kiujumla.
Sahihi.
Kwa hiyo imembeba kijana yeyote aliyeshiriki hapa, kwanza katika kuongeza tija, pili kwenye kutafuta connection na network. Kwa zaidi kuitengeneza biashara yake kuwa bora zaidi.
Okay.
Yeah.
Sasa lolote kwa wafanyabiashara na pengine ungetamani kuona kitu gani next event?
Event bado ni nyingi sana. Sisi kama waandaaji wa Kinara Sokoni, wadau wa Kinara Sokoni, wadau wa program na project za vijana nyingi zinaendelea kuja. Tuwaambie tu watazamaji wetu wa Ngasa TV, kuanzia next year kuna project nyingi ambazo zinahusu youth empowerment kiujumla. Wajiandae kuzipokea, wajiandae kushiriki na wajiandae kuja kupata madini ili kuendeleza kukuza biashara zao. Zaidi kwa zaidi kwa wafanyabiashara wote, tuendelee kutunza, kuenzi na kusimamia biashara zetu zifikie nafasi kubwa zaidi, na hasa kwa kupiga masoko. Na washtuke basi, Ngasa TV ni mchongo katika brand ya biashara zao.
Asante sana.
Mimi kama mshiriki wa Kinara Sokoni, kwa majina naitwa Calvin Jonas Sulomi. Ni mjasiriamali niliyeweza kushiriki katika hii program ya Kinara Sokoni. Kwa kweli kwa sisi ambao vijana ambao ni kama tunaanza kuingia katika ulimwengu wa biashara, ni tumeona ni kitu kizuri kwetu sisi kwa hii program kuletwa kwetu, kwa sababu ni kitu ambacho kinatusaidia. Content tulizozipata kwa siku ya leo ni kitu ambacho kinatujenga kiakili na kimawazo, namna gani ambavyo tutaweza kujisimamia sisi wenyewe katika kuhakikisha tunatimiza malengo yetu, tunasimamia malengo yetu, hata pale ambapo tunaweza kukua zaidi na zaidi, kuhakikisha katika maisha yetu tunasimama katika yale malengo tuliyojijengea.